Ukiangalia kama haina goli waliofunga Yanga, angalia uzembe ulioanza. Ulianza kwa mchezaji wa Mtibwa, kaupoka mpira vizuri kwa wachezaji wa Yanga, kenda akaenda akampa tena mchezaji wa nini wa Yanga, ukarudishwa tena katikati. Okelo yani anakimbia free peke yake, anapitishiwa mpira na Mudasi, anatembea free, mabeki wanafanya kutanua, wanamwacha Okelo, anapiga shuti, yule kipa naye akaenda yani akaupanja mpira wa kuudaka, akaenda mpira shuti la kawaida tu. Okelo hana weight ya kupiga shuti limshinde kipa, eti akajifanya umemshinda, akaenda akamsusia nani Mwanembo, anainuka anaufuata ule mpira, Mwanembo ameenda amempiga teke la uso yule kipa, kipa akurudi uwanjani, sio umeelewa? Yaani amepiga mpira pamoja na uso wote, ina maana ni faulo tena, ilitakiwa apewe hata kadi, umeelewa? Lakini refa Pacome yuko peke yake offside, kaenda kafunga nini? Kafunga goli, akawa anausubiri ule mpira. Umeelewa? Lakini sasa tunaupeleka wapi nini? Tunaupeleka wapi mpira? Lakini mwisho wa siku kaingia mchezaji, kaingizwa sababu yule mchezaji yeye hajui maagizo. Umeona bwana, kaipiga kona, hakutegemea kama ile kona itaingia.
Afu imeingia yenyewe moja kwa moja.
Mungu bwana, Mungu hatari, Mungu kibidubidu. Umeelewa? Ile kona imeingia yenyewe, lakini kama ingekuwa unatakiwa mchezaji apige kichwa, asingepiga kichwa Mtibwa. Ile kona Mungu yani kaukata ule mpira chwa ndani moja kwa moja kama kona ya Kichuya hii.
Uingie moja kwa moja.
Umeona bwana?
Mambo yameibuka kweli kweli.
Mtibwa hakutarajia kama watasawazisha lile goli. Ile ni kona imepigwa moja kwa moja. Ingekuwa kona ya kutaka kupiga, wasingepiga. Lakini ukiangalia Mtibwa walikuwa fair kabisa leo, wako tayari kufungwa nani? Kufungwa na Yanga. Na hata hii nafasi ya mwisho Mwanembo na dakika 92. Mtibwa wenyewe wamejigonga gonga, wamewaachia mpira Yanga tena, Mwanembo kaingia funga ndani ya sita yadi nane. Ameenda amefanya amepaisha. Yaani Mungu akishapanga lake, Mungu akishasema kun fayakunu lazima hiyo. Kwa hiyo Mungu leo alishasema kwamba hii mechi ni sare, hata mfanye nini. Wamewachia goli, lakini mwisho wa siku kona imepigwa, umekatika, umeingia golini. Diarra hakuona. Diarra anampata refa, anataka kumpiga refa. Unataka kumpiga refa kwa lipi? Ndio maana siku zote mimi nawaambia, na hii kamati ya masaa 72 kama haikumfungia Diarra, basi mimi nitaona kabisa kwamba mpira wa Tanzania bodi ya ligi kweli inaendeshwa na Yanga. Lazima ile kamati ya masaa 72 lazima wakae wamkanye Diarra.
Kwa tukio ambalo amelifanya Diarra.
Ule sio mpira, mpira wewe hutaki kufungwa wewe nani? Who are you by the way? Simba amefungwa, umeona goli nani yule Kasali, Jigwi Kasali ameenda amemfuata refa. Au Simba amefanya fujo? Ndio mpira. Lakini wewe yani kitendo cha lile goli, kona imepigwa direct. Yani niambie shida pale ni nini?
Ina maana pale Diarra kwanza alikuwa analalamikia nini sasa?
Nashangaa kwa sababu ule mpira umepigwa moja kwa moja umeingia wavuni. Diarra alichokuwa anaenda kumlalamikia refa anamlalamikia nini? Ina maana Diarra hataki mpira wa aina yoyote uingie kwenye goli la nini? Goli la Yanga. Sasa huo utakuwa sio mpira. Mpira una matokeo matatu: kufungwa, kushinda, kufanya nini? Au kusuruhu. Lakini sasa wewe, yeye mwenyewe ndo mzembe. Kwa sababu ule mpira umekuja kumpita yeye hapa katikati ya kichwa chake. Unaona? Sasa ili kuonyesha kwamba yeye sio aliyofungisha lile goli, ndio ameanza kumfuata refa, anaanza kumlalamikia.